Ya maji taka ya Ewasco. Sasa tutoke huko tuelekee hadi katika kaunti ya Taita Taveta ambapo uchaguzi mdogo wa wadi ya Mahoo huko Taita Taveta umeanza rasmi mapema asubuhi hii ambapo wagombeaji watatu kutoka vyama vya Jubilee, UDA na Jubilee wakipigania kura 5734. Mwanahabari wetu Hezron Kimari yuko Mahoo na huyu hapa na mengi zaidi.
Hatimaye siku ya kufanya uchaguzi kwa wakazi wa Mahoo imewadia siku ya leo ambapo tayari wakazi washaamka na washakuja katika vituo mbalimbali vya uchaguzi, na kama unavyoona hivi sasa niko katika nje ya kituo cha Lesesia katika eneo hili la Mahoo ambapo wakazi wamejitokeza kwa idadi. Na nikwambie tu taswira katika eneo hili kunao takriban wapiga kura waliosajiliwa takriban 5734 na hadi sasa vituo ni 14 vya upigaji kura katika eneo hili zima, huku ikiwa ni wagombeaji watatu kutoka chama cha Jubilee, chama cha UDA na chama cha Jibebe ambao watakuwa katika debe leo hii kugombania ama kupigania kura katika eneo hili. Na nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wale ambao ni wakazi wa eneo hili ambao tayari washapiga kura waweze kutupatia pengine taswira kidogo kwamba wameweza kuona zoezi zima limekuwaje. Je, wanayo matumaini gani kuhusiana na yule ambao watakuwa wamemchagua leo hii? Kwamba tunajua ni siku chache tu, miezi michache imesalia hadi uchaguzi mkuu hapo mwaka 2022 mwaka ujao, lakini wacha watu watusikie kauli zao kwamba wanayo matumaini gani kwamba katika kipindi hiki ambacho kimesalia pengine yepi ambayo wanatarajia huyu kiongozi watakayemchagua leo hii atakuwa anawaletea. Naam, karibu, unazungumziaje kuhusiana na uchaguzi huu ambao leo hii mnafanya maamuzi?
Kwa majina anaitwa Godwin Lesa Kurwa, nimetoka mkazi wa hapa Lesesia Mahoo Ward. Nimekuja hapa kwenye saa 2, saa 1:30, na katika hali hiyo nimeingia katika protocol ambazo zinazohitajika kuosha mikono, na nikaelekezwa pale pa kupigia station, kupigia kura yangu. Kwa ufupi zoezi ni nzuri kwa sababu kuna mpangilio ambao unaonekana dhahiri kuwa walikuwa wamejipanga vizuri, kwa sababu mahali pa kunawia mikono, line ni distance, wame observe distance, ni nio distance nzuri, 1 meter apart. Kwa hivyo kuna matumaini kwa sababu ya yule ambaye amesimama ni yule ambaye lile ambalo linalotuumiza linamhusu, so hataweza kuenda nje ya kile ambacho kinamuumiza.
Okay, sasa pengine nizungumze na mama kwa sababu ya muda. Sawa, asante. Zungumza mami, karibu. Utueleze pengine kwamba songa hivi kidogo, utueleze kwamba je, wewe umekuja katika zoezi hili imekuwaje zoezi zima la leo?
Mimi kwa majina ni Josephine Musyoka. Nimekuja katika kituo hichi cha Lesesia, wodi ya Mahoo. Tunaona tunaendelea na uchaguzi wetu. Tulipofika mahali hapa, nilipofika nimeona nikishughulikiwa, nimeona nikionyeshwa njia ambayo nitaweza kuipitia. Kuna sanitizer, nimeona tuna sanitize, kuongozwa katika kupiga hiyo kura, nimeona tunaongozwa vizuri, na nimeona pia ni uongozi mzuri na uchaguzi mzuri ambao tunaufanya mahali hapa, maana tunayemchagua ni mtu ambaye tunaona ya kwamba atatufaa kwa yale ambao tunahitaji na zile shida ambazo tuko nazo katika wodi hii ya Mahoo kama barabara na maji. Naamini ya kwamba huyo ambaye atachaguliwa atakuwa kiongozi bora na ataenda kututimizia hayo yote.
Sasa pengine zungumza na mami kwa sababu ya muda. Karibu katika KTN News, tuelezee wewe umehusika katika zoezi hili la kufanya uchaguzi leo hii. Je, una matumaini gani kwamba atakayechaguliwa leo hii ataenda kuwasaidia vipi? Baadhi ya yale matakwa yenu, mahitaji yenu ya eneo hili ni gani ambayo mnahisi katika kipindi hichi kidogo kilichosalia pengine matakwa yenu yatatimizwa?
Hakika nina imani kwamba tutakapomchagua yule kiongozi tuliamua kumchagua, tulimchagua kumuona kama ni kiongozi, sababu kuna mambo mengi tunafinyiliwa kutojua haki zetu. Kuna watoto wanahitaji bazari kama hii wodi ya Mahoo hatujulikani, kusema ule ukweli. Uongozi ule ulikuwa hata ututambui. Tumeteseka miaka mingi juu ya maji na hatuoni mwelekeo, hatujulikani. Vile waongozi wakichaguliwa ni wamekuwa kama wamechaguliwa na chama na ward nani moja, kijiji moja. Anaangalia kile kijiji kiliomchagua, aidha Na unajua kuchakuana kuna kushindana. Aidha aliona ulielekea kwa chama kile ukamwacha, ndio maana naona wengine tunafinyilika.
Kwa muda tukimalizia, unamshauri vipi yule ambaye atakuwa amechaguliwa leo hii, unamshauri vipi kwamba afanye vipi licha ya kwamba baada ya uchaguzi, unamshauri vipi ndio uone kwamba maendeleo ya eneo hili yataimarika?
Hakika mimi namshauri kwamba atakaye chakuliwa siku ya leo achukue. Kama sasa tunafikiri tunachakua kiongozi kwa wao nani Mahoo ward, achukue majukumu ya Mahoo ward, asichukue majukumu ya mtu kibinafsi. Atumikie wana Mahoo ward, sababu zote hakika tumeshikana, ndio maana tukampitisha. Asiwe anachukua majukumu ya mtu mmoja, aangalie huo nani Mahoo ward ili ajue kwamba hao amewalete pamoja, na asipakue kabila. Kila mtu amsikilize, awe ni Mkamba amechakuliwa, awe ni Mtaveta, awe ni Mkisii, washughulikie wana Mahoo kama wana Mahoo ward waliomchagua kwa pamoja. Langu ndio hilo.
Okay, sasa naam, na hizo tu ni baadhi ya kauli za wapiga kura kutoka eneo hili la Mahoo wakizungumzia jinsi ambavyo uchaguzi unaendelea na pia wakieleza matumaini yao kwa nani yule ambao watakuwa wamemchagua kwamba ataweza kuimarisha pengine miradi na maisha katika eneo hili la. Baadaye pia nitakuwa nawapatia taarifa kwa jinsi ambavyo uchaguzi huu unaendelea hadi pale tamati, kwa kumjua nani ambaye atakuwa ameibuka ushindi, tukijua kwamba eneo hili ni ngome ya chama cha Jubilee kwa muda mrefu sana, lakini tutangojea pale ambapo firimbi itapigwa kwamba ni nani atakuwa ametoa ushindi. Kutoka kwangu mimi Hezron Kimari, kwako studio.
Shukran sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo kutoka katika wadi hiyo ya Mahoo. Na sasa nataka tuelekee hadi Kiagu ambapo uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiagu katika kaunti ya Meru umeng'oa nanga alfajiri licha ya rasharasha za mvua kushuhudiwa. Japo wadhifa huo unang'ang'aniwa na wawaniaji 10, ushindani ni kati ya wawaniaji katika tiketi za vyama vya UDA, Jubilee na chama cha Kazi. Kwa sasa tujiunge na